Anaendelea Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, naomba uelezee waheshimiwa majaji kama niliyoyasoma inalingana na maelezo yako ya polisi. Corporal Vincent, ndiyo yanalingana. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, naomba nikupitishe kwenye maeneo ambayo nataka nikuhoji. Mheshimiwa Lissu anamsomea shahidi maeneo anayotaka kumhoji. Mheshimiwa Lissu, ili niweze kukuhoji sawasawa, uelezee waheshimiwa majaji kama ungependa maelezo yako yapokelewe kama kielelezo. Corporal Vincent, kwa jinsi ambavyo umenihoji, naomba nisahihishe kwanza, naomba nirekebishe. Mheshimiwa Lissu, bado sijaanza kukuhoji, tutafika huko, kubali kwanza maelezo yako yapokelewe. Corporal Vincent, sawa, nakubali yapokelewe kama kielelezo. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi apewe kielelezo D11. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, hicho ni kielelezo mahakamani na swali la kwanza katika ushahidi wako leo umesema wewe ni askari polisi na unafanya kazi katika kituo cha polisi Central Mbeya. Sasa katika haya maelezo yako naomba uambie waheshimiwa majaji kama kuna sehemu umeandika kuwa unafanya kazi katika kituo cha polisi Central Mbeya. Corporal Vincent, hapana, hakuna. Mheshimiwa Lissu, nataka uangalie kwenye maelezo yako yasome kuanzia pale unapoelekezwa ukamkamate P9 kama kuna maneno kwamba P9 alikuwa anahamasisha kwenye vijiwe mbalimbali uchaguzi mkuu usifanyike. Nataka kujua kama maneno hayo yapo. Corporal Vincent, yapo. Mheshimiwa Lissu, naomba usome kuanzia hapo kwenye nakumbuka. Shahidi anasoma. Mheshimiwa Lissu, haya maneno anahamasisha na kuchochea uchaguzi mkuu usifanyike, hayo maneno yapo? Shahidi, hayo hayapo. Mheshimiwa Lissu, asante sana. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, kwenye ushahidi wako umesema baada ya kujitambulisha kwake wewe ni polisi, ulimuonesha kitambulisho chako na kuongozana naye hadi kituo cha polisi Mwanjelwa. Kweli au si kweli? Shahidi, kweli. Mheshimiwa Lissu, waambie majaji kama hayo maneno yapo. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, naomba uambie waheshimiwa majaji ni nani aliandika maelezo yako. Shahidi, niliandika mwenyewe. Shahidi, waeleze waheshimiwa majaji kama wakati wa kuandika maelezo huwa kuna sehemu ya onyo. Shahidi, huwa hakuna onyo. Mheshimiwa Lissu, hakuna yale maneno kuwa nitasema ukweli, ukweli mtupu, nikisema uongo nishtakiwe. Shahidi, hilo sio onyo. Mheshimiwa Lissu, hiyo huwa ni nini? Shahidi, huwa ninajiambia nitasema ukweli, najiandika maelezo. Mheshimiwa Lissu, huo ndio utaratibu wenu mapolisi, mnajiambia wenyewe. Mheshimiwa Lissu, unaifahamu PGO? Shahidi, ndio. Mheshimiwa Lissu, shahidi, unaifahamu PGO namba 236? Shahidi, sifahamu. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi apewe PGO. Mheshimiwa Lissu, shahidi, soma PGO 236. Shahidi, hii PGO ni ya Kiingereza, siwezi kusoma. Mheshimiwa Lissu, Wambura ameandika Kiingereza, naamini nyote mnajua Kiingereza, kwa hiyo huwezi kusoma kwa sababu ni Kiingereza. Shahidi, kuna ya Kiswahili. Mheshimiwa Lissu, ujue Kiingereza au usijue, swali langu utalijibu, naomba PGO yangu. Mheshimiwa Lissu, shahidi, kwenye kielelezo D11 pale mwishoni kuna uthibitisho wa majina yako na sei yako, umeyaona hayo maneno? Shahidi, hayapo hayo maneno. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi aonyeshwe sehemu ya uthibitisho wake kwenye D11 kifungu cha 10 3c. Shahidi, wapi? Hapa mwishoni kabisa au? Mheshimiwa Lissu, kipindi unaandika haya maelezo kulikuwepo na kifungu cha 10 3c. Shahidi, ndiyo kilikuwepo mwaka jana. Mheshimiwa Lissu, ni nani aliyekushuhudia wakati ukiandika maelezo yako? Shahidi, hakuwepo mtu yoyote.